Naitwa Clemence Manga, afisa michezo wa halmashauri ya mji Njombe. Haya ni maandalizi ya michezo ya watumishi almaarufu SHIMISEMITA, shirikisho la michezo serikali za mitaa Tanzania, ambayo inafanyika, mashindano haya yanafanyika kila mwaka, na kwa mwaka huu mashindano haya kitaifa yanafanyika jijini Tanga. Kwa hiyo hii ni timu yetu ya volleyball ambayo ni timu ya mkurugenzi Njombe TC, ambayo inawakilishwa na wanaume ambao watakuwa 10 ambao wanaenda kuiwakilisha halmashauri yetu kwa mashindano ya mpira wa wavu almaarufu volleyball. Kwa hiyo timu imejiandaa vizuri na inaendelea kujiandaa kwa ajili ya mashindano hayo, kwa sababu mashindano hayo yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu yanakutanisha halmashauri zote nchini Tanzania, almost kama halmashauri 180 zinakutana pale jijini Tanga kwa ajili ya mashindano haya. Na tunategemea mashindano haya kitaifa yataanza tarehe 15 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hiyo mashindano yataanza tarehe 15 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hiyo timu yetu tunategemea kama Mungu akipenda tutaondoka hapa Njombe tarehe 14 kuelekea jijini Tanga kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo wamejiandaa na nilikuwa nazungumza nao, wanaziambia bwana, sisi tunatamani hata mashindano haya yaanze hata kesho. Kwa hiyo wako tayari kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo naamini tunaenda kufanya kitu kikubwa sana huko Tanga. Maandalizi ni mazuri, maandalizi mazuri. Tunamshukuru mkurugenzi kwa kutusapoti kwa vifaa. Kwa hiyo tunaendelea, kama unavyoona wachezaji wana mipira, vifaa wanavyo. Kwa hiyo tunaendelea na tunaamini mwaka huu tunaenda kufanya vizuri zaidi ya miaka mingine yote. Sisi tuna Njombe Town tuna program ya kufanya mazoezi kwa hususani tuna program ya kufanya mazoezi kila Ijumaa kwa pale kwa watumishi wanaofanya kazi pale headquarter, lakini kwa wakazi wengine wote wa halmashauri ya Njombe tunafanya kila mazoezi ya pamoja kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo lakini kama afisa michezo mimi nahamasisha watu tufanye mazoezi, hata ukiwa nyumbani umepata muda fanya mazoezi. Mazoezi sio lazima ukacheze mpira, sio ukafanye nini. Ukifika ukiwa nyumbani unaweza ukakata sebleni, ukaruka kamba, huko nyumbani kwako ukafanya mazoezi, hata tenga dakika 30 za kufanya mazoezi inatosha sana. Unavyoelewa faida ya michezo, michezo ina faida nyingi sana. Kwa hiyo kwanza inakuweka mwili kuwa safi, kuna inatokomeza magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ukikosekana kwa michezo kuna athari sana katika mwili wa binadamu pia, kisaikolojia, hata kiakili pia. Wana Njombe, wana halmashauri ya mji Njombe wategemee kikosi hiki kinaenda kurudi na ushindi, yani ushindi ambao ni namba 1. Kwa hiyo tunaamini kwa mwaka huu tunaenda kurudi na kikombe cha mpira wavu maarufu volleyball.